Hello ladies, umewahi kujiuliza ni kwa nini kuwa mwanamke ambaye ni mstaarabu ni muhimu sana? Mwanamke kujiamini, kujipenda na kujiheshimu. Ni kwa nini tufanye juhudi na jitihada za kuhakikisha tunakuwa wanawake ambao ni wastaarabu katika jamii yetu? Haya ni maswali ambayo tumekuwa tunajiuliza sana katika vichwa vyetu, lakini majibu yake yote yapo katika video hii. Tafadhali tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Na leo tutaangazia mambo ambayo mwanamke mstaarabu hayafanyi ili kujiimarisha na kuishi maisha ya heshima. Jambo la kwanza ni kula chakula barabarani huku unatembea. Imagine unakula chakula huku unatembea barabarani, umebeba huku labda chipsi, huku soda, huku vitu gani, sijui chapati, vitumbua, unakula huku unatembea barabarani. Alafu unakutana na mtu ambaye mnaheshimiana naye, unahitaji sasa umsalimie barabarani. Hivyo vitu unaviweka wapi? Sijui mikono unajifuta kwenye nguo, inakuwa tena sio ustaarabu. Mwanamke ambaye ni mstaarabu, kama una njaa, unatafuta sehemu ambapo unaweza ukakaa, ukala, ukatimiza haja zako zote na ukanyanyuka ukaendelea na safari. Epuka sana kula huku unatembea barabarani, inakuwa haileti picha nzuri kama mwanamke mstaarabu. Kutokuwa na ustaarabu kwa wengine. Kuna baadhi ya wanawake ambao wanajikuta wao sijui ni wakina nani. Yaani unakuta mtu ameingia labda restaurant au ameenda hotelini, kahudumiwa vizuri na mhudumu. Labda mhudumu kakosea kitu kidogo tu, anamfokea, anamgombeza, yani anakuwa amepanic kama vile ana hasira zake zote anahamishia kwa mhudumu. Hiyo ni tabia mbaya sana na sio ustaarabu. Mwanamke ambaye ni mstaarabu siku zote anaamini kwamba kila mmoja anahitaji kuheshimiwa. Haijalishi ni mfanyakazi, haijalishi ni mgeni, haijalishi ni rafiki yako. Kila mmoja anahitaji kuheshimiwa sawa sawa na vile ambavyo wewe unataka kuheshimiwa na mtu yoyote yule. Ongea kupita kiasi. Kuna watu ambao wanaongea sana. Yaani unaongea huwapi nafasi watu wengine na wenyewe waongee. Wewe kila kitu kizuri unakijua wewe, sehemu nzuri umeenda wewe, maisha ya aina zote umepitia wewe, kila kitu unajua wewe. Huu sio ustaarabu. Kuna watu ambao ni wastaarabu sana. Wakikukuta mtu kama wewe ambao unaongea sana, wananyamaza, hawakuongeleshi wala hawachangii kitu chochote. Lakini ukimpa nafasi mtu mwingine aongee, na wewe utaweza ukajifunza chochote kupitia kwa huyo mtu. Kumbuka tu kuna cha kujifunza kwa kila mtu. Kwa epuka kuwa mwongeaji sana. Mwanamke ambaye ni mstaarabu anawapa nafasi na watu wengine waelezee maoni yao. Sio kila kitu maongezi unayatawala wewe peke yako. Hiyo sio tabia nzuri na huo sio ustaarabu. Usiende kwenye mwaliko bila pesa ya dharura. Kama wewe ni mwanamke mstaarabu, ni lazima uweze kubeba kiasi chochote cha pesa ya dharura kwenye pochi yako unapotoka outing. Haijalishi kama ni mtoko ambao labda uko na mpenzi wako ama mtoko wa ofisini wa popote pale. Watu wanaotualika mara nyingi sana wanahakikisha wanagharamia kila kitu, lakini beba pesa yako ya dharura ikitokea dharura. Kwa mfano, saa nyingine bili inaweza ikaja kubwa na mtu anayotaka kugharamia ile bili, labda hela imepelea kidogo, lakini kama wewe unayo unaweza ukajazia kidogo kuepusha ile situation ya kwamba mnaangaliana tu hamuelewi cha kufanya. Au wakati mwingine unaweza ukaachiwa bili, ndugu yangu, ukaweza kuisolve ile issue peke yako na ukaondoka. Au unaweza ukakuta mtu alikuwa anataka kulipia bili, bahati mbaya pesa akawa hana hapo, lakini wewe ukakuta unazo pesa na kuonyesha kwamba wewe ni mstaarabu, ukalipia ile gharama na mambo yakaenda sawa kabisa. Subiri chakula kipoe, usipulize pulize chakula. Kama mwanamke ambaye ni mstaarabu anaepuka sana kupuliza chakula. Kila saa uko unapuliza chakula. Subiri chakula kidogo kitapoa na utakula vizuri kabisa. Epuka tabia ya kupuliza. Kama umezoea kupuliza hata ukiwa nyumbani, ipo siku utatoka out, utaenda mbele za watu na utaanza kupuliza puliza chakula. Unaweza ukagusa chakula chini ya sahani au nyuma ya bakuli kule, ukakuta ukakigusa kidogo ukagundua kwamba hapa chakula kimeanza kupoa. Kipe chakula muda, kitapoa na utaendelea kula. Kufuatilia mambo ya watu. Ukiwa na muda wako, fanya mambo ambayo yanakunufaisha wewe mwenyewe. Epuka sana kufuatilia mambo ya watu. Wanawake ambao ni wastaarabu hawafuatilii kabisa mambo ya mtu. Bora ufanye vitu ambavyo vinakunufaisha wewe mwenyewe. Unataka kujua mtu anavaa nini, anakula nini, ameenda wapi, anaishije, hiyo haitakusaidia kitu chochote. Kama mwanamke ambaye ni mstaarabu hufuatilii kabisa mambo ya watu. Mtu mwenyewe unayemfuatilia hakujui, humjui, hakufuatilii, hajui hata unafananaje. Wewe unakazana tu kupoteza muda wako, unakazana kupoteza nguvu zako kumfuatilia mtu ambaye hana habari na wewe. Kwa hiyo kama mwanamke mstaarabu hafuatilii mtu.
Isipokuwa wewe mwenyewe unajiimprove, unatafuta namna ya kuendeleza maisha yako, namna ya kujiendeleza wewe mwenyewe, sio kufuatilia mtu mwingine wala kujilinganisha na mtu mwingine. Natumaini utakuwa umefurahia video hii na utakuwa umepata kitu kidogo cha kujifunza na kukifanyia kazi. Kumbuka tu wanawake au watu wastaarabu ni wachache sana katika dhama hizi. Kwa hakikisha wewe unaendelea kuwa mstaarabu kwa sababu itakunufaisha wewe mwenyewe. Usisubirie watu wakusifie, usisubiri watu wakuambie. Kuwa mstaarabu wewe mwenyewe na utaona jinsi maisha yako utakavyoishi maisha yaliyo bora kabisa. Asante kwa kutazama. Bye.